Katika kipande hiki hapa cha B13 mtaa Dodoma ni kubwa sana, ni ya moto sana. Yote ni kuhakikisha ile siku ya Idi Pili, ile siku ya PMBet Ngumi Kitaa, kila kitu kinaenda kuwa mwake mwake. Na hapa nipo kitaani kwa Hilali ambaye yeye pia ni bondia kutoka hapa Ruangwa ambaye atapanda kwenye ulingo katika kuwakilisha Ruangwa kwa ujumla. Oya, Hilali ana watu. Watu mpo?
Tupo baba.
Wana wa Hilali mpo? Tupo. Bwana, mmetisha sana. Sasa wewe bondia au vipi?
Mimi shabiki wa bondia.
Wewe ni shabiki wa bondia?
Tumemaliza kila kitu shoga yangu, tumemaliza kila kitu.
Shoga yangu.
Tuwe shoga yangu, tumemaliza kila kitu.
Umemaliza kila kitu vipi? Kama kitu gani?
Mazoezi tupo fiti. Kibondia wetu ana afya, bondia wetu anakula ugali masaa 24. Tunaua mtu ili pili.
Sasa anakula ugali masaa 24, mazoezi anafanya saa ngapi?
Mazoezi anafanya kwenye maji mama. Anafanya kwenye maji. Mazoezi anafanya kwenye maji. Anakula ugali kwenye maji, anafanya mazoezi kwenye maji. Tunaua mtu ili pili.
Sasa kwani Hilali anaenda kupigana kwenye maji?
Hizo ni hizo, yani hizo ni 442 mifumo hiyo. Hiyo mifumo 442. Tunaua mtu.
Haya bwana, watu wanaenda kuuliwa, mashabiki wa Hilali wanakuambia hivyo. Njoo tuzungumze, njoo tuzungumze, njoo. Mambo vipi?
Hapa mambo poa tu kama kawaida yani.
Na wewe ni shabiki wa Hilali?
Mimi shabiki wa Hilali, ni bondia yetu kutoka hapa mtaani B13. Macho macho.
Unamwamini kwa asilimia ngapi Hilali?
100% na ukiongeza na 100 zingine kwa 200% yani. Na zote mtapata matindi ngoli, hawezi katuangusha kijana wetu wa kazi yani.
Wewe mara ngapi ushawahi kumshuhudia Hilali anaangusha mtu?
Kugombana gombana ile sio sana kutokana si bondia inabidi tu uoneshe
Kwenye ubondia sasa.
Sasa kwenye ubondia kijana wangu ndo pambano lake la kwanza, ila naamini hatuweza kutuangusha na B13 kama mnavyomuona. Na hiyo siku tutakuwa live bila chenga. Hatuchekeshi.
Sasa itakuwaje akipewa mtu ambaye ameshapambana mapambano mengi?
Tunaamini anadondosha kwa sababu mazoezi kila muda anafanya. Na msosi wa kushiba, mazoezi kwenye maji anatafuta pumzi. Na siku zote nguvu, yani nguvu inapatikana kwenye pumzi na ngumi pumzi. Tunalijua hilo. Kwa hiyo aweza akatuangusha kijana wetu. Tunamwamini kifupi tu tunamwamini yani.
Bwana, yoyote aje. Yoyote aje.
Yote aje.
Yoyote aje.
Ya, yote.
Amwangushe.
Hatuangushi, wote aje.
Kabisa.
Wote aje na tunawahitaji sana sababu bondia wetu ni kweli yuko fiti. Kwa hiyo tunahitaji tujae uwanjani na bondia wetu yuko vizuri.
Bwana, wenyewe wanakuambia yoyote aje. Mazoezi anayafanya akiwa kwenye maji, anakula kwenye maji, yeye anafanya mazoezi kwenye maji. Sasa tutashuhudia hiyo siku kwenye ulingo, Hilali anaweza akavuna kitu gani? Kwa kifupi, hakikisha tu siku hiyo kama utakuwa eneo la mbali, basi unakuwa karibu na PMTV Tanzania, kwa sababu hiyo ndio sehemu pekee ambayo unaweza kutazama mipambano hiyo live kabisa bila chenga. Ruangwa Majaliwa Stadium ndio sehemu ambayo sisi tutakutana siku ya Eid Pili. Hadi wakina mama ambao wanaishi eneo hili na kufanya naye shughuli za kila siku Hilali, na wenyewe pia wako hapa kwa ajili ya kumsupport. Mama, habari yako?
Safi za leo.
Salama kabisa. Hilali wewe unamfahamu vipi?
Namfahamu yuko vizuri na mwanangu nategemea kwa lolote. Na yuko vizuri.
Ulishai kujua kama Hilali ni bondia?
Ndio najua kwa sababu anapotoka nyumbani ananiaga mwanangu naenda, mama naenda mazoezini.
Ulishai kumuona Hilali anafanya mazoezi?
Sijawahi kumuona ila ananiaga kwamba naenda mazoezini mama.
Kwa hiyo unampa asilimia ngapi za Hilali kwenda kufanikiwa kwenye hili pambano?
80%.
80%. 20 unampa nani?
Nampa mwalimu na katibu wake.
We. Kwa hiyo sasa hizo ni 100 zimetimia. Ina maana 80 za ikiwa ulingoni, 20 hizi za mazoezi.
Za mazoezi ndio.
Baada ya pambano hilo unategemea nini kutoka kwa Hilali?
Hilali nategemea kwamba awe mshindi wa kwanza katika walimu wale, yani wampe mazoezi makali mazuri ila anyooke, na kama anakuwa mbishi awe vizuri.
Mpe maneno ya mwisho Hilali ambayo anaenda kumfanya yeye akamtie nguvu pale ambapo atapanda ulingoni, akisimama akikumbuka anasema nina mama yangu aliniambia neno hili mpaka mimi napanda ulingoni.
Nakuombea dua mwanangu Hilali, mapambano yote pambana nayo kwa kubwa na dogo, na kuombea kwa kila heri, Mungu akujalie akusimamie.
Bwana, dua nzito hiyo amepewa Hilary, amepewa maneno ya kwenda kufanya, lakini imani kubwa alionayo kwa mazoezi ambayo anaendelea kufanya ndio nguvu ambayo inawapa wakazi wa hapa B13 mtaa wa Dodoma kuamini katika Hilary na kile ambacho yeye anaendelea kukifanya. Ukisikia hapa, ukitazama kwa mazingira haya yalivyokuwa, watu wamejitokeza kwa wingi, watoto, vijana, wamama, mpaka kwa wazee na wenyewe pia walikuwepo. Lakini hii yote ni kuhakikisha PMBet Ngumi Kitaa inaendelea kuwafikia wale vijana wote ambao wana ndoto za kupanda ulingoni, na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Usisahau, wakati sisi tunaendelea kuikata mitaa hii ya Ruangwa, sehemu moja tu ambayo unatakiwa uende ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli, ili uweze kuweka ubashiri wako, kwa sababu kila baada ya wiki 5 Toyota EST inatoka.
PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Pambano hili litaonyeshwa live kupitia channel ya YouTube ya PMTV Tanzania. Fanya kufollow, subscribe, share na comment YouTube channel ya PMTV Tanzania.